Simba hawakuwa na timu nzuri, walikuwa na wachezaji wazuri kwa sababu ya asili ya mchezo wenyewe kama ule wa jana wa Simba Day. Sio mechi ambazo ni tactical cohesive match ambazo zinaweza kukupa mpango wote wa mwalimu kwa wazi. Zimekuwa ni mechi ambazo walimu wanatoa nafasi kujaribu wachezaji, kuwapa nafasi wachezaji, kutambulisha wachezaji, lakini wakati mwingine kuficha hata mbinu zao, kwa sababu mchezo kama ya Simba Day, siku ya Mwananchi, mara nyingine inaakisi ufunguzi wa msimu mwingine wa ligi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu jana kwa coach Fadlu Davids kuonyesha tactical flexibility ya timu yake yote, lakini inatupa dira kwamba kwa namna tulivyoutazama mchezo, Simba wanayo mabadiliko makubwa sana kiusajili msimu huu. Nimeona muunganisho wa wachezaji, substitutions zinazofanyika, ubunifu ambao unaweza kuonekana kama wanakuwa wamesimamia kuangalia muhimili wa timu, kwa maana kutengeneza ile subcoordination. Wanao wachezaji wana pace, wana ufundi, unaona wachezaji wana hamu, morale ya kupambana, ile endurance speed yao, lakini reaction speed yao katika hali ya kupambana, ni vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaonekana wazi. Sasa kwa namna ya mchezo ulivyokuwa jana na kile ambacho tumekitazama, ni ngumu kusema timu haikuwa vizuri, kwa sababu aina ya ule mchezo haukuwa na hesabu ya kuweka timu hadharani, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinaangaliwa katika mpira wa kisasa ni kuogopa kufanyiana tactical spy, kwa maana watu kujaribu kukuchunguza mbinu zako ili kwenda kufanyia kazi, kwa maana tactical analyzation. Kwa hivyo kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa jana na kuelekea mchezo wa dabi wa tarehe 16 ni moja ya kitu ambacho coach Fadlu Davids alikuja katika mchezo ule kuwapa nafasi wachezaji wao kuonekana mbele ya mashabiki, na ndio maana inakuwa rahisi mara nyingi michezo kama hii kutathmini ubora wa mchezaji mmoja mmoja kimuonekano, anavyoperform, lakini inakuwa ni ngumu kuona performance ya timu kwa sura nzima. Kwa hivyo kwa mchezo ule wa jana na vile ambavyo timu imeonekana, ni ngumu sana kusema kwamba hii timu iko namna gani, kwa sababu sio mchezo wa hesabu ya mapambano, ulikuwa ni mchezo wa kuonyesha namna gani timu ilivyo. Lakini hata kwa mchezo ule pia kuna kitu kinaonekana wazi bayana. Kwa mfano tumeona kitu ambacho walikuwa nacho Simba msimu uliopita ilikuwa ni mabadiliko yenye kuleta tija kwenye timu, juxtaposition. Nani anatoka anaingia nani kuongeza nini kwenye timu. Lakini safari hii tumeona moja ya kitu ambacho tulikiona mchezo jana, tuliona mwanzo timu ilikuwa inakosa ubunifu sana wa kupenya ngome za wapinzani na hasa kumfuata Jonathan Sowah ambaye alikuwa anacheza mbali na lango zaidi, maana yake ile final third entry haikuwa nzuri sana namna ambavyo walikuwa na exchange pass zao kwenda kwenye sanduku, lakini ilikuwa inatokana na aina ya mchezo na selection ya mwalimu kuelekea mchezo uliopita, ambapo alikuwa anatoa nafasi kwa kila mchezaji kucheza, kitu ambacho hakiwezi kuwa hivyo kwenye mechi ya mashindano. Sasa ukiangalia mwenendo wa mechi, mtindo wa kucheza wa timu na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa umekuwa approached na mpango mzima wa mechi ya jana, ni ngumu kuitathmini timu ubora ambao kila mmoja anautamani. Ni rahisi sana kutathmini ubora wa timu kwenye mechi kama ya jana kama utaangalia katika jicho la kutaka kuona kila kitu ukione jana. Ile si mechi ya mashindano, na mechi ambayo pia hutakiwi kuonesha unachokwenda kutumia kwenye mashindano, kwa sababu mechi ya mashindano inachezwa siku tatu kama si nne mbele, ambako itakuwa ni mechi ya ngao ya jamii. Kwa hivyo makoch wanajaribu kuficha ile mipango yao ya wazi, kujaribu kuonyesha kitu tofauti, ndio kitu ambacho nimekiona jana kwa Simba Sports Club. Lakini kiukweli kwa msimu huu wanayo mambo tofauti sana ambao unayatazamia kwamba pengine yakaleta chachu ya msimu huu kuwa tofauti na msimu uliopita. Kwa mfano nimemtazama Mpanzu. Mpanzu ni kama kata kwenye mtungi, kusipokuwa na maji inakuwa ngumu kuchota. Ni mchezaji ambaye anataka timu ipate flow ya game kwa sababu yeye ana pace na power, lakini timu inapokuwa imefungiwa flow ya game, kwa maana sports, zile space wame close down, hakuna mianya ya wazi, ni mara chache kumuona ubora wake kwa kiwango kikubwa, na hata akionyesha papara zake basi zinakuwa sio zenye madhara makubwa, na tumekuwa tukimshuhudia kwenye mechi nyingi ngumu. Sasa mchezaji kama huyu unamhitaji kupata kasi yake na ubora wake pindi ambapo timu ina control pressure ya game, inakuwa pressure ya game iko chini yake. Kwa hivyo kando na hilo, basi anakuwa kama kata kwenye mtungi, pasipo maji haifanyi kazi, ndicho ambacho kimeonekana. Sasa kwa mtindo wa mechi ya jana ulikuwa huwezi kupata flow ya game ya wazi sana ukamwona Mpanzu makeke yake yote, kitu ambacho pia hakiwezi kutathmini ubora wake kwa jumla, kwa sababu aina ya mechi ndio ilitathmini kile kitu ambacho kimekiona. Kwa kiukweli mimi nakiri wazi katika usajili ambao Simba wameufanya, timu yao wamefanya usajili wa kimya kimya, lakini naona utaanza kutoa majibu ya sauti za wazi kama watakuwa na muendelezo, tukiiona timu yao ikiwa imara kama timu. Lakini kwa mchezo wa jana imetupa tathmini ya kuitazama timu, muunganisho wake na ubora wa wachezaji. Kwa kweli inaonyesha timu ambayo imekuwa na wachezaji ambao wana mseto ambao kiuhalisia kama wakituonyesha kikosi chao kiko wapi, basi tunaona mpango wa mwendelezo wa kutengeneza kikosi cha ushindani kwao utakuwa wazi sana. Lakini kinyume na hilo bado mechi ya jana haitoshi kuweza kuitathmini timu ubora wake wa msimu wote na kile ambacho wamekionyesha jana Simba Sports Club. Kwa kweli mimi niseme kongole kwa management yao, aina ya usajili waliofanya.
Tusubiri kuona hicho ambacho kitaonekana ndani ya msimu mzima na si ile ambalo limeonekana jana.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.